Kubadilisha mtazamo wangu juu yake, sio goalkeeper wa standard ya Simba kwenye uhitaji wa zile mechi ambazo unasema bwana, mabeki zangu wote washagoma hapa, hapa beki sina. Goalkeeper simama kwa ajili yangu. Mamadou Tanja Kasali sio mtu wa kumtegemea. Yes, ana matukio vyake kadhaa ligi kuu, which ligi kuu is very fair. Ligi kuu unaweza ukacheza.
Of course.
Wewe ni Simba, haushambuliwi sana. Mechi nzima unaweza kutoa unashambulia mara mbili, mara tatu.
Mara tatu.
Saves utazifanya. Lakini pale ambapo inakuja demand ya kufanya vizuri kwenye mfululizo wa mechi moja, mechi mbili, mechi tatu, mechi 10, sioni Tanja Kasali akiwa ni goalkeeper sahihi kwa Simba.
Lakini gap la clean sheet ni mbili tu. Diarra na 14 ana 12.
Ndio maana nakwambia kwa ligi kuu Tanzania, kwa sababu wewe ni Simba na Yanga, kuna muda unaweza ukakaa golini mechi nzima umeshambuliwa mara moja.
Si kipimo hicho pia? Mara moja.
Mfano leo tunazungumza Diarra labda na clean sheet ngapi?
14.
14. Katika clean sheet 14 Diarra kuna mechi ishaenda mechi nzima dakika 90 na zile za nyongeza.
Ashambuliwi.
Kuna watu hawakupiga on target hata off target.
Off target, yes.
Diarra ameshahesabia clean sheet yake. Kama unakumbuka ilikuwa ni mechi na Pamba.
Of course.
Pamba hakupiga hata off target, yani Diarra hakudaka chochote mechi nzima. Yani alichokuwa anafanya ni kupiga goal kick tu. Yani mechi hata kudaka na mikono ilikuwa sio shughuli yake.
Goal kick, yes.
Kwa hiyo akapata clean sheet. Kwa hiyo ligi kuu, yes, clean sheet mtatumia kigezo cha kuwapa goalkeeper bora. Lakini linapokuja zile basics of goalkeeping, tukisema bwana hapa kuna watu wanaleta moto, dakika 90 watu wanakuja tu.
Moto.
Zile saves alizokuwa anazifanya Aishi, zile saves alizokuwa anazifanya Kamara, Musa Pinpin, zile save naamini Mamadou Tanja Kasali azifanye.
Kamara. Mchungaji, nirudi kwako sasa. Vipi kwanza? Kasali anakutia hofu. Maana jana watu mkishambuliwa tu, hapa bwana, hapa goalkeeper sijui atafanya kitu gani. Naona hofu. Nakubaliana na Wakanda bwana, na mimi ingia sokoni msimu ujao.
Meneja wangu mstaafu, kuna kitu kazungumza hapo.
Anasemaje?
Umeona kwamba kwa sasa hivi kwa standard ya Simba Sports Club Kasali anaonekana kama anapwaya.
Anapoa,
Na kinachotuumiza ni kivuli cha makipa ambao wamepita Simba.
akina Aishi Manula si nani.
Ndio tunakuta tunamwona anapwaya. Na hii sio kwamba yule ni mbaya, ni mzuri. Sasa waliopita walikuwa bora zaidi.
Na hizo clean sheet 12 hata Manula anazo kwa huu msimu.
Ya, anazo. Lakini sasa huyu kuna mistake ambazo anazifanya, yani bado wana Simba bado hawajamweka kusema kwamba huyu tunaye kipa ambaye hata mabeki wakizidiwa anakuwa anaenda kuokoa jahazi.
Kwamba atatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Kwa hiyo hiyo ndio hofu.
Hofu
Kivuli chetu ndio kinachotutesa. Lakini sio kwamba ni mbovu hivyo. Kivuli tu. Kwamba ukimwangalia yeye na Kamara, Kamara anaonekana ni bora zaidi. Simeelewa? Ukimwangalia na Manula yeye anaonekana kwamba ni bora zaidi. Lakini si mbovu hivyo kama watu wanavyofikiria. Kama Yanga unavyoiona. Yanga sio mbovu hivyo, umeona bwana, ila kivuli chake ndio kinachomharibia Yanga.
Kivuli chake kina mhukumu
Kwamba Yanga Mayele bado iko kichwani. Yanga sijui ya Ziki iko kichwani.
akina Aziz Ki
Yanga ya huyu nani alienda Singida yule nani Aucho iko kichwani.
na Aucho
Kwa hiyo wanajaribu kulinganisha bila kujua kwamba zama zinafanya nini?
zabadilika.
Zinabadilika. Ila wao bado akili yao kwamba tukipata wachezaji wa design sasa kupata class kama zile inachukua muda sana. Na sisi Simba kupata class kama ya Manula, kupata class kama ya nani?
Lakini nyinyi Manula simliona kama ameisha. Leo ana clean sheet 12 ipo Azam, ambazo hizo clean sheet Tanja ipo nazo.
Na hiyo Manula kuondoka Simba pale kwa kusema kwamba ni mbovu. Umeelewa?
Ila ni nini?
Ni wanajua wenyewe viongozi. Mfano huyu mbona kama wewe umeona hata huyu mchezaji kutoka Singida akaja Simba, striker nani?
Wewe hujui. Wewe taarifa ulizonazo ni zipi?
Bonge la striker.
Nani huyu Jonathan So?
Inawezekana labda mpaka sasa tulikuwa tunaongoza ligi, labda angetufunga magoli mengi. Lakini sasa inakuja tabia. Ndio shida hiyo. Tabia zimetofautiana. Kuna tabia ya Morrison, tabia na yule tofauti. Kwa hiyo zinatofautiana.
Na Morrison jana alikuwepo uwanjani.
Ya Morrison unaweza kaivumilia. Alikuwepo uwanjani. Ya yule kuivumilia inakuwa ni shida. Hata huyu Kamara. Ni nani tabia tu. Kwamba tabia zingine hazivumiliki. Kwa hiyo inabidi watu wamwache. Na sidhani kama kuna kiongozi anaweza kumwacha mchezaji mzuri. Sidhani.
Kwa hiyo maamuzi zile tetesi ambazo zinahusisha kwamba Pimpin Kamara anaachwa, maamuzi ya viongozi mnakubaliana nayo
Ila tabia ndo zimezidi Sisi tunafuata viongozi wanavyotaka. Unajua ukishaamua kiongozi ayikupeleka pazuri ndio wa kwenu.
wanavyotaka? Amkawii kuwashambulia
Pabaya hata ulalamike ndio kiongozi wako huyo. Kwa hiyo sisi tunaheshimu maamuzi ya viongozi wa Simba.
ya viongozi.
Watakaloamua ndio ile tunafuata, tunaenda nao nyuma. Mfano kama leo akisema tumtake mtu fulani, sisi tunafuata huko. Kwa hiyo sisi tunafuata viongozi wetu, ndio maana kama ndio maana tukawachagua.
Ninyi kama bendera tu.
Na ukichagua kiongozi mzuri au mbovu, wewe madhara utakayopata ni kufuata kama yeye anavyo, na ukionekana unaenda tofauti na viongozi wanavyotaka, unaonekana wewe ni mtovu wa nini? Ni mtovu wa nidhamu.
Wa nidhamu.
Kwa hiyo viongozi walichofanya kuhusu nani huyu kipa wetu ni sawa kabisa.
Sasa kama ninyi hamwezi kupinga ama kukosoa vitu chanya, basi maneno ya Hamisi Makuku official mme yupo sahihi kwamba nyinyi mtaendelea sana kutaabika.
Kwa hiyo tumeridhika. Ngoja nikueleze kitu.
Maana inaonekana mawazo ya kwao bwana yanajenga, ndio maana wana move kutoka pale walipo.
Nisikilize, unaweza kutoa mawazo. Unaweza kutoa mawazo.
Ni sawa na sasa hivi wameweka VAR kwenye mechi kwamba unaenda kuangalia makosa yaliyopatikana, lakini anayetoa maamuzi ya mwisho tena ni referee huyo huyo. Ni huyo huyo.
Lakini na nyinyi pia mna nafasi
Kwa hiyo unakuta
Unajua nikwambie kitu
au kisa mchakato wa mambo ya wanachama sijui kadi nini, ndio maana unawanyima uhuru na ninyi kuwa na shinikizo kwa viongozi.
wala sisi watajua usikwambie uhuru viongozi hawajatunyima. Ila sisi viongozi kwa sababu tumewachagua sisi, lazima tunawasikiliza wao. Wewe unaweza kutoa mawazo yako wasikusikilize. Si unasikiliza?
Nasikusikia.
Na ukatoa mawazo wakakusikiliza. Kwa hiyo bado mtu wa mwisho bado ni kiongozi.
Kiongozi.
Wewe unaweza ukalalamika, mwisho wa siku yeye wakaamua wakapitisha, wewe ikakuathiri.
Kwani ninyi kwenu yapo hivyo hivyo? Kwamba nyinyi hamsikilizwi kabisa, hamna nafasi ya kusikilizwa.
kwamba hakuna mashabiki wanaosikilizwa kama mashabiki wa Yanga Tanzania hii.
Kwa Yanga Afrika.
Mashabiki wa Yanga tunasikilizwa na viongozi wetu kuliko kuwasikiliza wake zao. Unajua sisi tukisema kitu, viongozi kwanza anachukua, au kwa nini wameongea hichi kitu?
Yeah, of course.
Anakifikiria, anakitekeleza. Bwana kweli. Waona wameongea, wameshauri na hichi kweli. Sisi tuna sanduku kabisa la maoni.
La maoni,
Yaani kwamba mwanachama wa Yanga unasikilizwa. Hebu ongea, unasemaje? Mimi namwambia, mimi nakaa na Hersi kama ninavyokaa na wewe hapa.
Sawa sawa.
Namwambia Hersi, watu wanasema uwanja haujengwi.
Vipi?
Vipi unajengwa au hujengwi? Sasa mimi ndo namwambia yeye unajengwa au hujengwi? Kwa sababu ujue Hersi mimi ndo bosi wake.
Akujibu pale pale. Yeah, sahihi. Of course yeye wewe mwanachama.
Umeona bwana? Mimi ndo nampigia kula. Oh sio?
Ndo anakaa pale juu.
Ndo anakaa pale juu na ananisikiliza mimi mwanachama kwa sababu mimi nalipa 24,000 kila mwezi, kila mwaka.
Kila mwezi. Kila mwaka of course.
Kwa hiyo mimi ndo bosi ambaye namlipa yeye, yani ananisikiliza ninachosema.
Kwa nini hawa wana nguvu kuliko wewe?
Yeye tumemweka pale, yeye ni rais.
Ni mwakilishi tu.
Yes. Kwa hiyo ananisikiliza, unasemaje bwana mdogo official? Namwambia bwana mimi ninachosema kwamba huyu kocha hatufai. Tumeangalia watu wote, tumekutana watu kama 500, tumesema huyu kocha hatufai. Kweli yani yeye ndo aonekana nafasi, tumeshasema hatufai. Sisi tunasikilizwa. Lakini Simba hawana utaratibu wa kusikilizwa. Wao Simba wanaweza wakatoka uwanjani wakasema Mangungu hatufai. Wamepigwa chuma mbili hapo. Mangungu hatufai. Yaani engo ipi inakusababisha umseme Mangungu?
Mangungu.
Simba anaweza akatokea mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 17 akamtia kibao Mangungu.
Mangungu.
Alafu wao wanaangalia tu kwamba wao ni my friends wakubwa, wanamwangalia yule mtoto anampiga kibao rais wao.
Wakubwa tu. Hawamkingiki tu.
Hawamkingii kifua. Yaani wanapiga. Alafu unasemaje kwamba sisi tunasikiliza viongozi wanachosema? Wala. Sasa kama viongozi wanachosema inakuwaje anapigwa hadi kibao, wewe unamwacha kiongozi kumgadi, yani unamwacha acha. Unajue mtu kama Mangungu ndo mwenye timu ya Simba.
Sasa mwenyekiti
Ndo mwenye timu, mwenye 51%.
51.
Kwa hiyo yule ndo bosi. Kwa hiyo bosi lazima alindwe. Lakini hawa kuna msimu walikuwa wanaanza kumsema John Bocco hafai, John Bocco kipindi kile.
Kile.
Wakaja Mangungu hafai, Mo hafai. Sasa sisi pointi mtu tu.
Wao wana point mtu.
Maoni yenu hafai kwa nini? Hayajulikani.
Kwenye matokeo
Lakini kuhusu huyu goalkeeper wa Simba, huyu Tanja Kasal, magolikipa design hii shuleni, shule ya msingi wapo wengi sana.
Tanja.
Shule za msingi wapo magolikipa wengi sana design ya Kasal.
Wa level yake wenye ubora ule
Yes. Yes, hapa kwanza Tanzania tuna golikipa mtoto mmoja anadaka KMC.
KMC.
Japo imeshuka daraja, yule mtoto ni golikipa mzuri sana. Hata yule golikipa wa Pamba ni golikipa mzuri sana.
Wapamba. Yona Amos.
Yes, John Amos ni golikipa, bonge la golikipa. Sasa mimi nashangaa tunachukua vigezo gani kuchukua watu wa professional wa mbele huko kuja kuwaleta katika timu zetu ambao kwenye timu zetu wapo wanaodaka mara mbili yake ya yule. Umeone
Hiyo comment imetoka juzi kutoka kwa Julio wakati kuelekea kwenye mechi ya Mashujaa dhidi ya Yanga.
sasa sasa
Anasema mchezaji hawezi kutoka Ivory Coast akaja hapa Bongo wakati misingi ya Ivory Coast ni kwenda Europe, kwamba wanakuja hapa wakiwa wamechoka. Kwa hiyo unasiliba hoja yake.
inawezekana kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi inawezekana akatoka mtu Ivory Coast kuja hapa kwa sababu sisi tuna pesa. Unajua unaweza kumchukua mtu milioni 700, unampa mama yake mzazi milioni 700, unamleta hapa unamlipa milioni 40.
Ndio.
Wakati amepata nafasi ya kwenda Ulaya, yeye ndo atoe sijui visa, atoe dola 5,000 aende, mshahara dola 2,000. Anakatoka anachukua milioni 40. Kule anaenda kuchukua milioni 4.5 au milioni 5, lakini yuko Canada timu ya daraja la 4.
Milioni 40.
Kwa hiyo mtu anasabola akachezea Afrika, Tanzania, akakae miaka yake miwili, mimi najenga nyumba hapa, naanzisha baa hapa nyumbani kwetu Burkina Faso.
Na tunakuja Tanzania. Ndio maana kina Morrison hawaondoki.
Umeona? Mtu anakubali hivyo hivyo. Hapa sasa hivi East Africa kulipa milioni 3 kwa mwezi, lakini wewe unaenda zako Ulaya unaenda kulipwa 400,000 kwa mwezi, lakini uko Sweden.
Ulaya.
Wewe utakuwa mpumbavu ukienda Ulaya.
Ndio maana Ali Ahmada yuko hapa hapa. Umemwona Ali Ahmada lakini yuko mjini hapa.
Kwa sababu kuna wewe umeona nani jana, umemwona Morrison ndevu zinanawili tu anacheza hapa hapa.
Wapo wengi sana Morrison.
Kwa sababu yule Morrison nilivyokuambia akipiga
Kwa hiyo kifupi, kumbe hadhi yetu sisi ya ligi ni kubwa sana.
ni kubwa sana.
Tunaiunderrate tu sisi wenyewe.
Sio huyo tu, hata nani, kuna mchezaji mwingine alikuwa bench, alikuwa jukwani jana, anaitwa wa Simba, aliondoka
Azi Morrison.
Nani?
alikuwepo jana.
Wa Simba alicheza kidogo akaondoka. Alikuwa majeruhi muda mrefu. Ekram wewe. Yaani bado wanapapenda Ekram.
Ah, okay.
Hii azi ya Tanzania nikwambie kitu mchungaji, hii azi ya ligi yetu ni kubwa. Sisi tunashindwa yani sisi wenyewe hatujikubali.
Hatujivunii kwa nayo, yes.
Hebu angalia kwanza tuliocheza mechi sisi Tanzania, tulivyocheza na Morocco.
Na Morocco.
Morocco aliomba poa hadi tumezulumiwa.
Mzumiwa.
Lakini angalia mpira aliocheza Morocco kwa Brazil. Brazil kala kidude.
Juzi.
Gurude.
Hebu angalia sisi level yetu. Sisi tuna level kubwa ila sema sisi hatujikubali. Unajua wewe ukizaliwa hapa Tanzania, umezaliwa Tandale, sio nini, yani ujikubali, mtu akukubali.
Hatujikubali. Ujikubali.
Yaani wewe hapo bonge la mtangazaji lakini watu wakukubali, wanakujua.
Wakubali.
Umekula marage hapa chai asubuhi, yaani mtu akukubali. Umeona? Kwa sababu anakujua sana.
Kwa hiyo kumbe hadhi ya ligi yetu of course ni kubwa na inabidi tuendane pia na wachezaji ambao walio.
We ni kubwa mno.
Kwa hata namba 6 sio.
Kwa hiyo hofu yako kwa Tanja sio material ya ligi yetu. Au sio material ya Simba.
Tanja sio matilio ya Simba.
Ya Simba. Kwa ukienda primary unawapata wa kutosha.
Mimi nakwambia klabu ya Simba. Klabu ya Simba.
Simba.
Matanja sio, yani sio style yake. Simba anatakiwa aje yule William wa nani?
Mamelodi.
Ronald Williams wa nani? Wa South Africa,
Mamelodi.
Wa Mamelodi ama Djigui Diarra wa Yanga ndio anaweza kudakia Simba.
Mamelodi. Ndio.
Kwa sababu Simba ina wasuta wenyewe kwa wenyewe. Mimi tu kizazi changu nilichokuwepo nilimuona golikipa wa Simba, acha Mwameja, ukiacha nani nyuma Mwameja, Idi Pazi.
Mwameja. Pazi.
Pazi Idi.
Alipokuja Idi Pazi akaja Mwameja, kizazi hicho. Kutoka kizazi cha Mwameja akaja ndio Aishi. Aishi Kaseja, kalikuja
Kaseja.
Katikati pale akina hivyo nani hao wote.
Kaseja Aishi. Hivyo katika wale makipa wote hawa. Idi Pazi. Ukiacha wengine sijui kina Maazi wengine nani wanakuambia watu wa zamani achana nao.
Nani wote na zamani.
Idi Pazi. Unakuja Mwameja.
Akina Kaseja hapa katikati, akina hivyo Mapunda.
Unakuja acha hivyo Mapunda, Mwameja, Kaseja, sijui ni level.
Mameja, Kaseja, yes.
Sisi Yanga tulitabika kupata golikipa. Tulipata kina Kindoki hapa tulipata tabu. Mtu anapiga Rufiji mpaka Manzese goli.
Juma.
Tulipata tabu sisi. Bado tunampata Djigui Diarra.
Kwa hiyo huwa sio ushabiki, hiyo football nazungumzia.
Yule sasa kwambie mimi nakwambia football, huyu Djigui Diarra hata kitutia masingi. Mwambia blaza tusamee.
Unakubaliana na hoja za official mume?
Nani ujue official, nikwambia official akitulia, akiamua kuzungumza mpira, anazungumza mpira. Ila msimchanganye, mkimchanganya kuja kuharibu.
Ila akipiga
Ila akitulia ni kweli. Ukiangalia kuanzia kipindi cha Mwameja, Idi Pazi, Mwameja, Kaseja, Manula, tena walikuwa wanaenda kwa awamu.
Mameja, yes.
Sasa.
Awamu.
Tumepata mvurugikano hapa katikati tu.
Katikati, yes.
Umeelewa? Na mvurugano sisi umekuja baada ya kumwacha nani? Manula.
Manula.
Umeelewa? Manula mpaka leo angeendelea kuwa Tanzania wani na bado mpaka leo ni bora. Na Manula ndio maana national team mpaka leo anaitwa.
Anaitwa.
Kutokana na ubora leo. Sio kwamba nini hapa katikati umepita makipa wengi lakini ubora. Ndio pale mwanzo nikakwambia hivi, sisi tunasutwa kutokana na aina ya makipa waliopita Simba Sports Club.
Ubora. Makipa ambao
Hiyo ambayo ndio inatugharimu hata mastreka ndani ya Simba.
vivyo hivyo.
Boko sasa hivi anaonekana kwamba alikuwa striker bora kwa sababu alipita Boko kila mechi.
Sasa.
Anakupa kitu, kila mechi anakupa kitu. Lakini alikuwa ni Mtanzania.
Wastani mzuri.
Na lingine ambalo naenda kulizungumzia kuhusu alivyosema official. Sisi tunapenda kujidharau. Wao CAF walikaa wakasema hivi ligi hii ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ila sisi tunakataa. Tunasema ya kwetu ya 10. Ila wao wanakuleta mara hii ya 4.
Hatutaki
Wanakuambiaje ndio maana mnatoa timu hizi? Timu 4, timu yenu ni bora.
nne.
Lakini bado sisi tukwambia bado. Sasa hivi tuna level ya juu sana ligi yetu. Ila sisi wenyewe hatujikubali maskini.
Dakika.